Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Riziki Shemdoe kusitisha utoaji leseni mpya wa uchimbaji wa makaa ya mawe kwa kampuni ya TANCOAL Energy Limited, na ameagiza timu maalum ya kuchunguza mikataba iliyowekwa kati ya kampuni ya TANCOAL Energy Limited na serikali kupitia taasisi ya NDC. Bashungwa ametoa maagizo hayo Agosti 3, 2020 alipotembelea na kukagua mradi wa uchimbaji wa makaa ya mawe katika mgodi wa Ngaka uliopo eneo la Ruanda wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Bashungwa amefikia maamuzi hayo baada ya kampuni ya TANCOAL Energy Limited kushindwa kulipa gawio la serikali la kiasi cha shilingi bilioni 2.7 ambazo ni asilimia 30 ya umiliki wa mgodi wa Ngaka.
Na mimi kama waziri wa viwanda na biashara, ninachotaka kukiona hapa ni TANCOAL, ubia wa TANCOAL kupitia NDC tunufaike nao. Nimemuuliza mkurugenzi wa NDC kwamba kwenye akaunti kutoka kwenye ubia una kiasi gani, hana hata shilingi. Lakini ndugu wananchi, mmeona migodi, yani TANCOAL, jinsi mazingira tumeshaharibu sana. Lakini bahati iliyo nzuri katika leseni hii mmetuambia ni yani makaa mawe ambayo tumeyagundua ambayo yanaweza yakachimbwa yakaenda sokoni ni tani milioni 40,000, si ndio? Na NDC katibu mkuu, NDC na Tume ya Madini watusaidie kuverify hizo takwimu kwamba hizi milioni 40,000 ambazo ni reserve kwenye hii leseni, kilichochimbwa wanasema ni 2% ya hiyo. Je, ni kweli? Lakini baada ya hilo, sambamba na hilo, lazima tujiridhishe na nature ya uwekezaji katika TANCOAL. Kile alichokipata NDC, je, ni sawia kulingana na reserve iliyopo, rasilimali tulionayo, jiolojia yake na thamani yake? Je, huo ubia wa nchi yetu kupitia NDC wa 30% toka mwanzoni ni sawia? Mikataba ambayo NDC iliingia na Intra Energy ilikuwa ni sahihi? Na tafiti ambazo tumezifanya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, zinaonyesha kwamba mkataba huu wa TANCOAL hauna tofauti na mikataba ambayo tumeona kwenye sekta ya dhahabu. Yaani ni mikataba ambayo tuliingia lakini haikuangalia maslahi ya nchi. Kwa hiyo Katibu Mkuu, kwa vile tu GNT imeshaundwa sasa na kuagiza haraka iwezekanavyo hii GNT ianze kazi yake, ili changamoto nyingine ambazo tutazitatua tuzitatue tukijua tunazitatua kwenda kwenye uwekezaji ambao tunanufaika kama nchi. Tunataka wawekezaji, lakini wawekezaji muwekeze katika namna ambayo nchi tunapata chetu na nyinyi mnapata chenu, lakini uwekezaji ambao ni wa kutulalia. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Madini, sasa hivi tuna sheria za kulinda rasilimali za mwaka 2017, tuzitumie. Chukueni mkataba wa TANCOAL uwekeni kwenye mizani kwa kutumia zile sheria. Kama mkataba ulikuwa mbovu, hautufai, tuanze upya. Na zile hisa ambazo tunastahili tuzichukue kupitia NDC. Mimi sitaki NDC, tuna NDC ina rasilimali, ina leseni, alafu tuna taasisi maskini na wakati ina rasilimali nyingi imezikalia. Kwa hiyo Katibu Mkuu, sambamba na kupitia mkataba huu wa TANCOAL, lakini tuiangalie NDC upya. NDC, National Development Corporation, nchi yetu imeingia kwenye nchi ya kipato cha kati. NDC mnatakiwa muisaidie nchi kusustain mafanikio haya. Mna leseni nyingi, lazima tuzitumie kuleta mageuzi ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo si TANCOAL tu, asset zote ambazo NDC inazo katika hii nchi, Katibu Mkuu, tuzipitie upya.
Subscribe Mwananchi Digital.